Mtazamaji, karibu sana kwenye maonyesho yetu ya 48 ya Sabasaba. Karibu na hivi sasa niko kwenye banda kubwa na zuri lenye mvuto, lakini pia ni moja ya banda ambalo linamgusa sana mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa nazungumzia Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini Tanzania, TPDC, na hapa niko na afisa uhusiano mwandamizi Bwana Francis. Bwana, habari yako Francis? Uko vizuri?
Salama bwana, baada ya shughuli salama kwema.
Tunaposema TPDC ama Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania ni dubwana la namna gani?
Okay, Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania yani TPDC ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Nishati.
Ndio.
Shirika ambayo kwa sheria ya mwaka 2015 imeipa mamlaka au imeitoa sasa kuwa kampuni ya mafuta ya taifa, na sheria inaitaka TPDC pamoja na majukumu mengine ya kutunza au ya kuhakikisha interest, matakwa ya nchi katika sekta ya mafuta na gesi yanafikiwa, basi pia kuipa uwezo ya kuunda kampuni tanzu ambazo yeye inafikiri zinafaa katika kuhakikisha shughuli zake za mkondo wa juu, yani utafiti wa mafuta na gesi, shughuli zake za uchakataji wa mafuta na gesi, shughuli zake za usambazaji wa mafuta na gesi, usafirishaji na uuzaji wa mafuta na gesi zinafanyika kwa mafanikio makubwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na ndipo mpaka sasa hivi tunasema kwamba shirika lina kampuni tanzu ambazo zinazofanya kazi ambazo sasa hivi zina operate, ziko mbili, ambayo Gasco na Tanoil.
Ndio. Naam.
Lakini shirika pamoja na shughuli zake zingine, lakini zina miradi mikubwa ya kimkakati, ambao moja miradi hiyo ni mradi wa LNG, mradi ambao unahusika na kubadilisha gesi kuwa katika hali ya kimiminika ili kuweza kuisafirisha katika umbali mrefu. Mradi huu unatarajiwa kufanya Lindi. Lakini pia tuna mradi wa kutafuta mafuta katika kitalu cha Eyasi Wembere, kitalu ambacho kinafanana kabisa sifa zake na kule wenzetu ambao Uganda wamegundua mafuta.
Ndio.
Lakini tuna mradi wa EACOP, mradi wa usafirishaji bomba la mafuta kutoka Tanga, kutoka Uganda mpaka Tanga. Mradi huu sisi TPDC kwa niaba ya serikali ni wanahisa ambao tuna hodhi asilimia 15 ya hisa za mradi. Lakini pia tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi basi wananufaika na gesi asilia. Hii ni pamoja kuhakikisha gesi asilia inapatikana, kuendelea kufanya miradi ya usambazaji wa gesi asilia, kuendelea kuwakaribisha wawekezaji kuwekeza katika sekta ya gesi asilia. Na haya yote ndugu mtangazaji utayapata kwenye banda la TPDC. Hebu twende tukasikilize.
Asante sana. Asante, twende mtazamaji.
Naitwa Beatrice Peter, ni afisa uhusiano wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Karibu katika banda la TPDC ili uweze kujifunza kuhusu masuala ya sekta ya mafuta na gesi asilia. Katika banda letu tuna wataalamu mbalimbali wa mkondo wa juu, mkondo wa chini na vile vile tuna kampuni zetu tanzu ya Gasco na Tan Oil. Vile vile tuna wataalamu pia wa mradi wa EACOP. Tunaye mtaalamu wa masuala ya mkondo wa juu, yeye atawaeleza zaidi nini kinafanyika katika utafutaji, uendelezaji na usambazaji wa gesi asilia.
Karibuni sana. Hapa ni idara ya mkondo wa juu ya TPDC. Katika idara hii tunashughulika na mambo matatu sana sana: eneo la utafutaji, eneo la uendelezaji na eneo la uzalishaji wa mafuta na gesi, ambapo ukiangalia katika eneo la utafutaji kuna tafiti mbalimbali zinafanywa, lakini vile vile tunaweza tukawa na visima, tukadrili visima vya mafuta na gesi, lakini tukishapata tunaendeleza hiyo gesi, ambapo hiyo gesi tunaiuza kwa mkondo wa chini. Na ukiangalia kwa upande wa TPDC tuna miradi mbalimbali ya utafutaji na tunaifanya wenyewe. Kuna mingine ambayo tunafanya tukishirikiana na wabia ambayo ni makampuni mbalimbali ya kutoka nje ya nchi.
Kwenye utafutaji, hatua mojawapo ambayo tunafanya ni kutumia visukuku mimea na visukuku wanyama kwenye kujua eneo kama lina viashiria vya kupata mafuta na gesi. Visukuku kwa maana ya kwa Kiingereza vinaitwa fossil, tunavitumia kwenye kujua umri wa miamba, kujua mazingira ambapo ule mwamba ulitengenezwa kama ni baharini au ni nchi kavu, lakini pia kwenye kujua ukomavu wa mwamba katika kuzalisha mafuta na gesi. Unaweza ukajua kama je, huu mwamba umekomaa vya kutosha kuweza kuzalisha mafuta na gesi au bado, kwa kuangalia rangi ya vile visukuku kwa kutumia huu mtambo ambao ni microscope au adubini.
Kwa jina naitwa Ali Nasolo Marushwa, Ni afisa masoko wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, idara ya kurugenzi ya biashara ya petroli. Hivyo katika mkondo wetu ambao ni mkondo wa kati na mkondo wa chini, tunajihusisha na shughuli ya usambazaji na usafirishaji wa gesi pia na matumizi ya gesi asilia. Katika matumizi ya gesi asilia tuna kazi kama nne. Moja ikiwa ni kwa ajili ya kuzalisha umeme, pili viwandani, kwa maana ya kwamba viwandani kuna kuzalisha umeme wao binafsi, lakini pia katika kuzalisha bidhaa zao. Tatu ni kwa ajili ya kuendesha magari CNG kama ambavyo mnaweza mkaona hapo hapo kwenye picha. Lakini ya tatu ni kwa ajili ya majumbani, ambapo gesi hii inatumika kwa ajili ya kupikia chakula kama ambavyo unaweza ukaona hapo kwenye jiko letu lililoko hapo pembeni. Lakini pia katika hizi takwimu tulizonazo mpaka sasa, ukiangalia TANESCO anazalisha umeme kwa kutumia gesi asilia ambapo ni zaidi ya 60% inaingia kwenye gridi ya taifa. Lakini pia kuna viwanda 57, huku tuna nyumba zaidi ya 1500 ambazo zinatumia gesi asilia kwa ajili ya kupikia. Tuna hoteli 6, tuna taasisi 2 Dar es Salaam, tuna taasisi 4 kwa mkoa wa Mtwara, lakini pia tuna magari zaidi ya 4500 ambayo yanatumia gesi asilia. Lakini kwa kufanya kazi hizi pia TPDC kama TPDC ina kampuni mbili tanzu ambazo zinashirikiana na sisi kutekeleza majukumu haya tulionayo. Mojawapo ni Gasco kwa ajili ya gesi, lakini pia kuna kampuni ya Tanoil kwa ajili ya mafuta. Kutokana na mahitaji ya sasa ya gesi asilia hasa hasa kwa magari, kutokana na foleni ambazo zinapatikana katika vituo vyetu, tuna mpango mkakati kwa ajili ya kukidhi haja ya wateja wetu au wananchi wanaotumia gesi asilia kwa ajili ya kuendeshea magari. Ukiangalia hapa kulia kwangu pia tuna mkakati wa kujenga kituo cha kusambaza gesi asilia ambacho kitajengwa pale mkabala na TCRA. Kituo hiki kitakuwa na kazi tatu. Moja ikiwa ni kwa ajili ya kusambaza gesi asilia kutoka hapo kupeleka kwenye vituo vidogo vidogo, lakini pia kutakuwa na kazi ya kujaza magari ambayo tayari yalishaingia kwenye mfumo, magari 6 kwa wakati mmoja. Lakini kazi ya tatu katika kituo hiki kitakuwa na karakana kwa ajili ya kubadilisha magari ili yaweze kutumia mfumo wa gesi.
Kwa jina naitwa Mhandisi Hassan Temba, ni mhandisi wa kampuni ya Gasco. Gasco ni kampuni tanzu ya Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania. Gasco lina jukumu la usimamizi wa miundombinu ya gesi asilia ambayo miundombinu hiyo inamilikiwa na serikali kupitia TPDC. Shughuli kubwa ya Gasco ni kuhakikisha miundombinu ya uchakataji, usafirishaji na usambazaji wa gesi asilia inakuwa katika ubora wake ambao itasababisha kuweza kuwahudumia wateja bila kuwa na matatizo yoyote. Gasco pia ni kandarasi ambayo inafanya kazi ya ujenzi wa miundombinu ya gesi asilia pamoja na ujenzi wa vituo vya mafuta na vituo vya CNG stations. Gasco kwa hivi sasa ipo katika banda la Sabasaba ambalo ni banda la TPDC lililo naangaliana na banda la magereza hapa katika viwanja vya Sabasaba. Tunawakaribisha sana katika viwanja hivi vya Sabasaba muweze kupata elimu juu ya shughuli inayofanywa na kampuni ya Gasco Tanzania. Karibuni sana viwanja vya Sabasaba.
Kwa majina naitwa Neema Mwasha, natoka katika kitengo cha marketing katika kampuni ya Tanoil. Tanoil ni kampuni tanzu ya TPDC inayojihusisha na uuzaji na usambazaji wa mafuta kwa bei ya jumla. Sisi ni oil marketing company iliyokuwa registered PPPA kwa ajili ya kuagiza mafuta ya jumla na kuuzia wateja wetu ni pamoja na vituo vya mafuta, kampuni mbalimbali na viwanda. Kwa sasa tuna wateja kama kufikia wateja 50, lakini pia tunasambaza katika kampuni ya uzalishaji umeme ya TANESCO. Kwa sasa tunawasambazia mafuta na pia mgodi wa Stamigold. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Abbas Abraham, ni afisa mawasiliano wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kwa upande wa Tanzania, EACOP. EACOP ni mradi wa kimkakati ambao unasafirisha mafuta ghafi kutoka nchini Uganda, Hoima, Kabale mpaka pwani ya Chongoleani, Tanga nchini Tanzania. Kwa upande wa Tanzania, mradi huu umepita kwenye mikoa 8 kuanzia mkoa wa Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara pamoja na Tanga. Katika mikoa hii yote kuna shughuli mbalimbali za mradi ambazo zinaendelea ikiwemo ujenzi wa makambi ya wakati wa ujenzi, lakini pia vituo mbalimbali vya uendeshaji wakati wa mradi utakapoanza kufanya kazi. Kwa upande wa Tanzania mradi huu umepita kwa kilomita 1147 na kwa upande wa Uganda una kilomita 296. Kwa ujumla wake mradi huu una urefu wa kilomita 1443 kutokea Uganda mpaka Tanzania Tanga.
Mimi naitwa Saumu Juma Mlugu, nipo hapa kwa ajili ya kuonyesha matumizi ya gesi asilia majumbani. Matumizi haya ni rahisi kupikia majumbani kama unavyoona hapa, napika kwa urahisi bila kuonekana moshi wa aina yoyote. Chakula kinaiva kwa wakati. Faida hii ni rahisi kwa sababu inaokoa muda, napika kwa wakati. Kutumia mkaa unapoteza muda kwa sababu kwanza inachafua mazingira, lakini gesi yetu kama unavyoona hapa haichafui sufuria, ipo vizuri, unapika kwa wakati.
Mimi kwa majina naitwa Regina Mtinangi, nipo upande wa mapokezi. Nawakaribisha Watanzania wote katika maonyesho haya 48 ya Sabasaba katika banda letu la TPDC. Wageni wetu wakishafika mahali hapa wakapewa maelekezo kuhusu utafutaji, uzalishaji, uendelezaji na usambazaji wa mafuta na gesi, wanakuja mahali hapa, wanaandika majina yao, lakini wanatoa maoni na ushauri. Tumepokea maoni mengi kutoka katika viongozi mbalimbali, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Na maoni mengi tuliyopokea, wengi wanaomba vituo vya gesi viongezwe, lakini pia waweze kufungiwa gesi hii majumbani mwao. Kwa hiyo maoni yao tumeyachukua, tutafikisha kwenye management na tuna uhakika management watayafanyia kazi. Na wageni wetu wakishafika katika banda letu, tuna zawadi mbalimbali kwa ajili yao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni, zawadi zipo. Sabasaba ni yetu sote, asanteni.